Maneno moyo hautaki kusema, maumivu ya moyo, machozi ni kiwakilishi cha maneno moyo hautaki kusema. Chozi la mwisho naumia, naumia.
Shida nini tena? Eh? Shida nini tena mami? Una shida gani? Tuingie ndani, tumeshafika. Alafu
Mapatano nchi kavu, baharini safari.
sawa. Kwani Zuu si ni ile ile 10,000 au una kitu gani chingine?
Nini? We, shika dabu yako. 10,000? Sio unimjua wewe baba.
Zuu. Zuu unanifanyia hivyo tena mimi? Unajua kabisa tumetoka sehemu mbali. Nimekuleta sehemu ambayo tulivu kama hii hapa. Shida nini tena mami? 10,000 tu unakuwa unalialia kama hivyo. Mimi 10,000 nataka nikupe 10,000, tuingie ndani tumalizane.
Mimi sio wa zamani baba, we vipi?
Uende vipi sasa? Na kati unajua kabisa mimi siwezi kuishi bila wewe. Eh? Vitu vyako ulivyonipatia mimi vinazidi kunichanganya.
Chakwambia siendi.
Sawa, una shida gani ambayo unahitaji wewe?
Nataka 30,000 na kama huna niondoke zangu na nicheleweshe muda wangu.
30.
Kama una 30,000 niondoke zangu usinicheleweshe muda wangu. Nataka niondoke.
Basi haina shida. Hiyo 30,000 kwangu mimi sio tatizo. Kukupata mtoto kama wewe mzuri kama wewe, siwezi kuwa hiyo shida kwangu. Pesa kwangu sio tatizo. Naweza kukupa kila kitu ambacho unachokihitaji na bila tatizo lolote. Wewe ingia ndani, mimi nitamalizana, usijali. Shida nini?
Sasa naenda mondani. Ole wako usinipe hela yangu, uone mtiti wa kwake. Mpaka polisi nitakupeleka. Na mpaka majirani wote watashangaa nitakachokufanya.
Sasa polisi wa nini? Eh? Polisi wa nini tena? Polisi wa nini tena?
We twende.
Basi wewe usijali bana, mimi una shida na mimi.
Tushakubaliana.
Kwani shida kukudhulumu?
Alafu nje inaniuma. Sijakula.
Sawa, we kuhusu kula, kuhusu kunywa wala kulala. Kwangu wala usiwazi, hicho sio tatizo kwangu mimi. Pesa kwangu zipo. Eh? Mtoto mzuri kama kugharamikia mimi kwangu sio tatizo. Wewe zama ndani tumalizane, wala usijali kuhusu pesa.
Tukishaingia ndani wewe unatoka na kununulia chakula nini? Nje inaniuma.
Nimeshakwambia Zuu, hilo kwangu sio tatizo. Hivi kwanza hebu niangalie juu mpaka chini eh? Mtu kama mimi naweza kukudhulumu wewe? Mtoto mzuri kama wewe, umetisha, umewaka. Hebu ingia Zuu basi. Acha mambo kama haya.
Sasa twende afu wako nidanganye sasa uone mtiti wa kwake.
Twende bana eh. Mambo kama haya, mimi mtoto kama wewe, takumalizaje mimi?
Ah, wifi jamani wao.
Wow, wifi.
Safi kwema.
Mama niambie. Ah, niambie.
Wifi yangu bora hata umekuja.
Una nini?
Ah, huko hali sio shwari wifi yangu.
Ah, wifi bana, ngoja nikapumzike, nimechoka mwenzio.
Ngoja kwanza nikwambie wifi yangu.
Yaani upepo kwenye gari nakwambia, wifi nimechoka bana.
Yaani unajua ni nini? Unajua ni nini wifi?
Unajua njiani upepo yani umenichosha.
Yaani kuna kitu cha muhimu sana nataka nikwambie wifi yangu. Yaani unajua ni nini?
Hebu
Subiri nikwambie wifi yangu. Yaani mimi kakangu huko amenichosha bora hata wifi yangu umekuja.
kafanyaje basi wifi, mimi nimechoka.
Wanapigana na yule mwenzake yule rafiki yake.
Wanapigana?
Ndiyo.
Kakupiga wewe au?
Wamepigana na Kishada.
Na nani? Kishada?
Ndiyo wifi.
Yule si ni rafiki yake wa muda mrefu.
Ndiyo.
Kwa nini wanapigana?
Kisa na Eli huyu nani?
Nani?
Angel.
Kwa hiyo na Angel, Kishada na Angel wapi na wapi? Ha?
Sio tuna wapenzi.
Jamani, basi sawa wifi yangu, nisikilize. Usijali, nimekuja. Yule ni mume wangu, nitaongea naye. Sawa eh? Umenielewa vizuri? Basi naomba nikapumzike.
Ndiyo wifi yangu.
Umenielewa? Nikapumzike kidogo tu wifi yangu.
Sawa wifi yangu.
Haya.
Haya poa.
Haya, poa.
Haya na sisi tuko tunapukucha zetu mahindi hapa.
Haya.
Mke wangu,
Mume wangu.
tumekaa muda mrefu sana kwenye hichi kijumba. Kwa hiyo natamani tuanze ujenzi wa nyumba yetu, at least kidogo, hata mama na baba akija wana sehemu ya kufikia.
Itakuwa vizuri mume wangu, na pia mnawaza vizuri sana.
Kweli?
Maana tushachoka na hizi nyumba za kupangisha.
Sawa. Sasa kwenye ile akiba ambayo nilikupa mpaka sasa hivi ipo shilingi ngapi?
Kwenye ile akiba nahisi kama 1,100,300.
1,100,300?
Ndio mume wangu. Unajua nini?
Kwa nini iwe 1,100,300? Na nakumbuka ilikuwa 1,500,000. Kwa nini?
Kweli mume wangu, najua uliacha hiyo hela. Ila sasa pale ulivyoondoka, sasa nilipigiwa simu kijijini, mama alikuwa anaumwa sana. Alafu si unajua dadangu yule mume wake amefariki. Sasa na watoto, watoto nao ni jukumu letu. Sasa watoto walikuwa wanaumwa, nikaamua tu kiasi kidogo niwatumie.
Sawa, yote ni majukumu yetu, lakini kwa nini hujanishirikisha? Sawa, nipo safarini, umeshindwa hata kunitumia message?
Mimi niliona upo safarini, nikaamua tu nisikutafute. Ndio nikaamua kwamba ukirudi ndo nitakwambia. Sio vizuri kutaarifu ukiwa safarini.
Sawa. Sawa, mimi sikatai kwa sababu ni majukumu yetu, lakini muda mwingine unatakiwa unapofanya vitu huwa unanishirikisha. Unashindwa, sawa.
Sawa mume wangu, najua nimefanya kosa, naomba unisamehe.
Sawa, unashindwa kunipigia, lakini hata message pia unaweza ukanitumia. Lakini sawa, mimi nimekuelewa. Sawa. Sasa kwenye hiyo 1,300,000 kuna kitu ambacho mimi nafikiria tukifanye. Sijajua kwa sababu gari yangu sasa hivi ipo service. Kwa hiyo itakapokuwa imepona, maanake ruti zangu zitaanza kama kawaida. Sasa hiyo 1,300,000 kuna kitu ambacho mimi nafikiria tukifanye. Tuagizie mawe trip 3 na mchanga trip 2. Sawa.
Sawa.
Na nikishaanza ruti zangu, nikitoka tu hivi safari hata moja, nikirudi tutanunua tofali na cement. Ikiwezekana tuanze kujenga kidogo kidogo. Unaonaje?
Sawa mume wangu, umewaza wazo zuri.
Lakini sasa na wewe usitumie pesa ovyo.
Sawa, nimekuelewa.
Sawa? Nakupenda mke wangu.
Nakupenda pia mume wangu.
Unajua wakati mimi nakutafuta ulinisumbua sana. Lakini niko sahihi, nimepata mtu ambaye ni sahihi. Na ndio maana hata kwenye kufuatilia ulinisumbua.
Kweli mume wangu.
Maana nilikuwa nikija kwenu tu pale hivi ndani, nikija tu hivi ndani. Lakini unajua
Basi sawa.
kingine ila kesho na zawadi yako nataka nikuletee.
We vipi?
Vipi kuhusu nini?
He? Mbona tapikiana hapa?
Kwani utapika maajabu?
He? Una mimba nini?
Mimba yako kwako labda.
Na kaona mimba mume ya baba kwa kaka. Hapa ondoka. Yaani kama una mimba tu hapa ondoka.
Una la kusema wewe. Umeamua leo kuni.
Shenzi baba za gereji nini?
Yaani wewe muone vile. Subiri niingie zangu ndani.
Unachukia mimi ndo nimekupa mimba. Maajabu. Shambieni. Tumieni kinga mtaka sasa hivi mshapata mimba. Unachukia mimi ndo nimekupa mimba.
Mke wangu.
Abe.
Vipi?
Salama.
Ndugu wangu. Hebu mwekeni chini huyo mtoto.
Mwambie. Mtu mimi atanipeleka jela.
Kafanyaje kaka?
Unamjua Kishada?
Ndio.
Anatoka naye.
Sio Kishada rafiki yako?
Ndio huyo huyo. Anatoka naye. Mwambie apunguze dharau. Alafu mimi ndi baba yake. Asije akaona naita baba yake mdogo.
Sawa.
Kumbuka babake alivyokufa, sijui kama namjua huyo. Kipindi babake anakufa ni katoto sana. Nimemlea mpaka nafika hapa. Lakini mimi ananiletea dharau.
Sawa, tuongea naye. Ila sasa usifike huko. Sasa unaongea kabisa eti atanipeleka jela. Mwanao mwenyewe kweli?
Sawa. Dogo wangu. Ongea naye.
Sawa, utaongea naye kaka.
Mimi niko ndani.
Ah, sawa.
Haya. Angel. Hem, chukae hapa kwanza. Hivi Angel mwanangu? Eh? Unafurahi watu wanavyogombana kila siku?
Hapana.
Mbona sasa ukiambiwa kitu uelewi, tatizo nini? Uona nini wewe mpaka usisikie?
Au nitakuwa mwanae babako ni mbaya?
Hapana.
Au mpaka uhakikishe kaenda jela sasa wewe ndio umefurahi, si ndio?
Hapana.
Tatizo nini?
Hakuna tatizo. Sema nisameheni, mimi sitorudia tena.
Kila siku ndo maneno yako. Nisameheni, sirudie tena. Nisameheni, sirudii tena. Ndio vile vile. Eh? Ufanywaje mwanangu ndio uelewe? Eh?
Amna, naahidi awamu hii sitorudia tena.
Kweli?
Ndio.
Ukirudia? Eh?
Nipigeni.
Sikiza mwanangu nikwambie. Hebu ujaribu kumsikiliza baba yako. Umenielewa mwanangu? Kumbuka huyu ndo baba yako ulioachiwa lakini. Au unataka kumpoteza na huyo?
Hapana.
Eh? Basi msikilize anachokiongea, wewe kifuatilie tu, sawa mama?
Sawa.
Umenielewa eh? Basi haya, mimi nipo ndani wifi.
Haya wifi.
Mzaraula mkuu uvunjika guu njo naijua hiyo. Mzaraula mkuu uvunjika guu njo naijua hiyo.
Nani Zuu?
Abe kaka.
Nataka kujua hali ya mgonjwa anaendeleaje?
Huyu bado ndio hivyo hivyo. Nimempa dawa sasa hivi kameza.
Basi sawa. Sasa mimi nataka nitoke, lakini sasa kabla sijatoka, hebu naomba uhakikishe sawa, unampikia chakula kizuri sawa, na maana naamini matumizi nimeacha na yanatosha kabisa.
Sawa kaka.
Kwa hiyo naomba apikiwe chakula kizuri na muangalie ndugu yako sawa.
Sawa.
Tumeelewana?
Ndio.
Yaani ujitahidi katika hilo, sijui tunaelewana? Maana mgonjwa afya yake kwanza ni kula, alafu dawa zinafuata, kwa sababu dawa haziwezi zikafanya kazi bila ya mgonjwa kula kwanza. Tumeelewana?
Sawa.
Kuwa makini katika hilo.
Sawa.
Alafu Zuu, nimesahau kitu kimoja. Kama kuna dalili yoyote itatokea mbaya, labda amezidiwa, sawa,
Sawa kaka.
naomba unipe taarifa, unipigie simu ili mimi nifanye kuja haraka, tujue nini tunafanya. Tumeelewana?
Ndio.
Zuu, kuwa makini, usisahau katika hilo.
Sawa.
Basi sawa, mimi naenda.
Sawa, kazi njema.
Sawa, na nyinyi pia bakini salama.
Sawa kaka.
Haya.
Kipini. Kipini.
Be,
Vipi ukiangalia tumbo?
bado.
Basi lala hapa mara moja nikakuandalie chakula.
Sawa.
Unataka chakula gani?
Chochote.
Esa.
Angel. Sikiza nikwambie. Nimekufuata ili tuweze kuondoka.
Hebu niachie.
Wewe ndio mimi nikuachie.
Asubuhi asubuhi yote hii kwa watu. Hivi kweli?
Hebu achana na mambo. Sawa, hebu naomba tuondoke.
Ah, niachie kwanza mimi jamani babangu mwenyewe.
Nyewe vipi mbona makelele hivi, shida ni nini?
Hakuna cha vipi.
Aha.
Nimemfuata Angel.
Unampata mwanangu mpeleke wapi?
Naenda naye nyumbani.
Nyumbani kufanya nini? Kwani hapa yuko porini?
Hebu achana. Jamani! Acha.
Wewe na acha mtoto wangu.
Hebu sikizeni bwana. Tulia.
Hata mtoto wangu unampeleka wapi wewe? Ah, jamani mimi mwenyewe usemaje mimi kakaangu mimi?
Mzarau mkuu uvunjika guu, wengi unaijua hiyo. Mzarau mkuu uvunjika guu, wengi wanaijua hiyo.
Yaani hapa nilipo sijajua mume wangu akija mimi nitaanzia wapi. Umenielewa? Kila siku tu jamani, huyu jamani Angel mbona anatutia matatizo hapa, tusiwe na hii. Hatuoni hata raha na hii nyumba. Mimi nimechoka bana wifi.
Mimi hata sielewi na kakaangu ninavyomjua.
Kwa sababu akija hapa sijajua mimi nitaanzia wapi.
Vipi?
Karibu mume wangu.
Mbona mweleweki vipi? Mnangoni afu mnaangaliana, mnaniangalia mimi. Kuna shida gani?
Karibu mume wangu.
Siwaelewi.
Mume wangu, naomba tu nikwambie ukweli. Hapa nyumbani kuna tatizo.
Tatizo gani?
Angel.
Kila siku Angel, kila kafanya nini wewe Angel mwenyewe? Mbona siwaelewi?
Mume wangu, yani Angel kaja kuchukuliwa hapa na kishada nakwambia fujo fujo. Si wenyewe yani nusu robo tupasuliwe hapa leo. Yani hata sijui nikwambieje.
Huyu mtoto ataona mimi simpendi. Lakini anachokitafuta atakipata leo. Atapata taarifa nzuri tu.
Sikiliza sasa mume wangu. Ila sio Angel.
Lakini kaka, usiende kufanya kitu kibaya.
Sasa Angel. Mume wangu.
Sasa kaka vipi na panga?
Wapi napanga tena?
Niache.
Machozi nikiwakilisha maneno moyo hautaki kusema, maumivu ya moyo.